King Kiba. King Kiba ameachia teaser, bila shaka teaser ile ni ya ngoma mpya. Haijawa official kwa sababu hakuna description yoyote ambayo inaelezea kwamba bwana ile teaser aliyoachia bwana King Kiba ni ya wimbo. Japo kwenye comment ukijaribu kuangalia na nini, na kwa uzoefu wasanii wetu namna ambavyo wamekuwa wakifanya vitu vyao, attention huwa zinachukuliwa before. Mwishoni pale kwenye hiyo teaser King anasema, anaulizwa kuhusu mtu anaitwa Msela. Siko umeelewa? Anafahamu nini kuhusu Msela? Ana mind, anaondoka. Teaser inamuonyesha yuko gym akiwa na mrembo Tila. So binti anamuuliza King pale, King ana mind na nini, anachomoka. Kwa hiyo inahisiwa pengine ni kazi mpya ya Alikiba, ngoma mpya ya Alikiba ambayo inaitwa Msela. Mimi nimependa nini kwa Alikiba? Mimi nimependa namna ambavyo Alikiba anaendelea kuwa active kwenye game. Yaani unajua tukimzungumza hapa Alikiba, simzungumza kama mtu wa kawaida ndugu zangu. Alikiba sio mtu wa kawaida. He is not normal. Alikiba ameshafanya mziki huu kwa zaidi ya miaka 10 sasa hivi kwenye industry. Na yupo hapo. Hajawahi kushuka, hajawahi kupotea. Alikiba aliwahi kustop mziki kwenye ngoma yake ya Mediocre, aliwahi kupiga dongo kidogo, na linahisiwa kwamba alimzungumza, alikuwa anamtishia au anamwambia ndugu yake mpinzani wake wa toka muda mrefu Diamond kwamba iga na kustop uone. Alishakaa kwenye game, alipumzika kwenye game bila kufanya muziki na kujihusisha na kitu chochote kile cha muziki almost miaka 2. Alafu akaja na comeback na watu wakampokea. So sio vitu vya kawaida. Ni mara chache na wasanii wachache sana ambao wana uwezo wa kufanya vitu vya namna hii na watu wakawapokea tena kama kawa. So Alikiba hilo linawezekana kwake. Na ni kwa nini? Kwa sababu jamani, pure talent, anaujua mziki nje ndani. Lakini vile vile Alikiba amepataga tu bahati, hii nishaizungumza mara nyingi, amepata tu bahati ya kupendwa. Yaani ukimzungumza Alikiba unamzungumza msanii ambaye by nature wa Tanzania, East Africa wanampenda tu. Afanye ngoma asifanye ngoma, na ndio maana nadhani hata yeye ilikuwa rahisi alipokuja na comeback watu wakampokea. So kuendelea kuwa active kwenye game kwa namna gani? Ni kama hivi sasa unaona muziki una era tofauti. Kuna nyakati wasanii walikuwa wanatoa ngoma bila hata kufanya hizo kutengeneza attention. Kwa mfano hiki kitu ambacho amekifanya na Tila. Asubuhi unashangaa ngoma imetoka na ngoma ina bust na kuwa kubwa. Lakini tulipofika sasa hivi ishafika wakati ambako mziki unataka mambo mengi. Yani ni lazima uwe na kachumbali nyingi ili watu wakuzingatie. Katengeneza teaser bora sana ile. Anaonekana yuko gym kama ambavyo nimesema, yuko gym, yupo na mrembo huyo Tila hapo, wanafanya mazoezi. Alikiba anafanya mazoezi, dada pia yuko pembeni anafanya mazoezi, anaonekana anamkubali Alikiba na kuna baadhi ya vitu anamuuliza, akamuuliza mambo mengi, akamuuliza kuhusu kustop mziki kama ambavyo nimesema, akaelezea. Umeona bana, akamuuliza kuhusu issue ya mahusiano. Amejibu vizuri sana Alikiba, IQ yake kubwa sana kwenye hilo eneo, mimi nimependa. Lakini vile vile akaenda mbali zaidi, ndo akaongelea sasa kuhusu hii issue ya Msela. Akisikia neno Msela yeye kichwani kinamjia kitu gani? Alikiba kamind pale akatoka zake gym. So hiyo ni namna ya kufanya promotion then kuachia ngoma. Hongera sana Alikiba. Vijana wengine ambao wanakuja na project wajifunze hiki anachofanya Alikiba. Nilikuwa natamani nione wanaifanya pia hii generation hii ya sasa hivi. Hawa tuzungumze kuhusu upcoming kwa sababu bado hawajazingatiwa. Kwa hiyo vitu vya namna hii huwa vinafanya watu kuanza kukufuatilia na kuwa na utayari kwenye jambo lako. Kumbuka pia Alikiba hata kwenye ile nini ngoma yake ya Ubuyu, wakati kabla hajatoa alifanya promotion nzuri sana, licha ya kwamba baadaye watu wenye roho mbaya wakaja wakaanza kumharibia, na nafikiri alisusa ile Alikiba project, hajaendelea tena kuipromote. Unaona namna ambavyo alikuwa anaanza kutoa zile lyrics favorite ambazo favorable ambazo zipo kwenye ngoma ya Ubuyu.
Tumejuana leo tu, sijui tumenini leo tu, kesho ananiambia birthday yake, watu wanasoma pale, anaposti na picha zake. Ile ni best way ya kufanya promotion ya ngoma. Hata hiki alichokifanya ni kitu kikubwa, na sasa hivi kila mmoja ana notion ya kitu kinachoitwa msela. Kwa hiyo muda wote na saa yote ngoma ikitoka tayari watu wana kichwani wanakuwa wameshaipata hiyo ngoma. Kinachobaki ni kutengeneza tu project kali ili tuipokee mashabiki wa muziki. Sambamba na hilo, wakati Alikiba anafanya hii teasing, na hii nitaomba tu niizungumze, tulipofika sasa hivi sio wakati wa msanii kufanya teaser alafu ukakaa siku 3 usitoe project, ama ukakaa wiki, ukakaa siku 5 siku 4 usitoe project. Watu wanapoteza attention yako kwa sababu mziki una vitu vingi sasa hivi. Kuna vitu vingi. Yani wewe ukisema, ukitangaza bwana mimi nakuja na project kesho, amini wiki ijayo, alafu hiyo teaser unaiweka hapo muda huu, unazua taharuki kwa sababu attention ni taharuki, watu waanze kukuzingatia. Watu wanakuzingatia after time waoni chochote. Unashangaa msanii mwingine huko anakuja tena anatoa ngoma, Marioo anakuja anatoa Njozi, ile video na Element L, tunasahau kuhusu project yako. Kwa hiyo wasanii wanapaswa kwa wakati huu, once unapotengeneza attention ya kuja na kazi yako, make sure hauchukui muda mrefu hiyo kazi unaitoa. Hauchukui muda mrefu hiyo kazi unaitoa. Na kwa namna ambavyo game iko speed, even 2 days ni nyingi. Yaani umefanya tizi leo, kesho achia ngoma. Wito wangu kwa Harmonize. Harmonize ndani ya wiki iliyopita ameachia tiza zaidi ya mbili. Kaachia tiza tatu kama sio mbili actually. Kwanza akatiz kuhusu Friend Zone. Yupo kwenye gari ambayo inapatikana kwenye album yake ya 31. Baadaye akatiz tena ngoma yake na Alikiba, akasema hii ni hit, na Alikiba akashare Insta story, na yeye mwenyewe alishare huko Insta story. Akatiz ngoma na Ibra. Toka Harmonize ametease, zimeshapita siku almost siku 4 kama sio 3 hapa. Lini tena? Ngoja niangalie hapa, wala sio issue. Kwa sababu vitu sizipo, vipo bwana. Sasa tunachelewa sana, tukichelewa ndo namkuta mtu kama nani Marioo anakuja hapa na ngoma lake. Kuna namna unapoteza ile attention ambayo umeiandaa. Umeelewa sasa? Sasa kwa mfano hii kitu hii nini ambayo alisema atatoa ngoma ambayo ipo kwenye gari hapa. Hii sasa hivi na wiki moja, wiki nzima imetoka, imepita. Alafu siku 3 zilizopita ameshare kionjo cha mziki wake na Ibra. And then alishare ile na Alikiba. Kwa hiyo unaona ndani ya siku 3 nzima Harmonize ametease, anakuja na kitu hakijatoka. Though amesema kesho ndo anaachia, ana release hiyo project moja. Lakini ukweli ni kuwa bado anachukua hapa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa sababu ya kukimbizana na issue za kimuziki, wasanii wanatoa ngoma back to back, ukitengeneza attention, achia track. Kama alivyofanya Diamond safari hii, nimependa kwenye kazi yake hii ya kwenye kazi yake ya Kuna. Ameachia leo kionjo, kesho kaachia goma. Angalia namna ambavyo limebust. Na ndivyo ambavyo inatakiwa. Kwa mimi I wish hata Alikiba amesema anatoa alichokifanya sasa hivi kama kweli ni ngoma, basi I wish kesho, imezidi sana, kesho kutwa aachie kazi ili aende sambamba na upepo ambao ameuchota sasa hivi. Nimetoa mfano mzuri sana. Tazama namna ambavyo Diamond alikuja na kionjo cha Kuna. Kaachia kionjo leo, kesho yake ngoma imetoka. Na ndo attention inataka hivyo. Wale watu ambao umewapa taharuki still wako hapo na wanataka kusikia jambo lako. Kwa hiyo ila alikuwa hayo mawili kwa upande wa Alikiba pamoja na mwanangu Konde Boy. Lakini yote kwa yote ni pongezi kwa sababu ni vitu vikubwa sana wamevifanya. Mimi mpaka sasa hivi ambacho sikielewi ni kwamba hii teaser ambayo ameitengeneza Alikiba ndo ngoma hiyo hiyo ambayo atakuja na Harmonize ama ngoma nyingine. Harmonize amesema anatoa project Ijumaa. Ni wimbo upi? Wa yeye na Alikiba ama yeye na Ibra? Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hapa kuna namna Mtu kama Harmonize amepoteza hapa. Hawa wasanii ambao wametease anaachia hizi project wote wana nguvu hawa. Nilikuwa na wish aachie kimoja kimoja na ngoma moja moja ili zipate nguvu zaidi watu za kuzifuatilia. But I don't know, mpaka ikitoka ndo nitajua. Inawezekana wote wapo kwenye collab moja. So sitaki kujudge sasa hivi. Let's wait and see. Na kama Alikiba atatoa project yake, vipi kuhusu ya Harmonize? Sasa hayo mengine tutakuja kuyazungumza baada ya haya mambo kutoka. For now niwapongeze na naomba niwakumbushe, kabla hatujaenda break, niwakumbushe kuhusu Cheza Pesa. Mshua bwana yupo hapa. Mshua anasisitiza bwana, pesa ipo,